Watukufu wa Kiislamu, kwa kweli leo tuko katika, kwa mujibu wa hadithi ambayo ilisimuliwa na Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu pamoja na Ibn Abbasi, wanasema kad nazala al-yawma idani, leo tumeshukiwa na idi mbili, tumeshukiwa na idi mbili. Fal awwalu, kwanza kabisa ya mwanzo, yauma aljumaa, ni kwamba ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ni siku ya idi kwa Waislamu. Wathani yauma Arafa, pili ni siku ya Arafa. Arafa ni idi lmuslimina, ni sikukuu ya Waislamu, lakini idi lmuslimina khasa ni idi ya Waislamu maalumu, alladhina hum fil mawqifi, wale ambao wako katika kisimamo leo, wale ambao leo wanasimama Arafa, hii kwao ni idi, kwa sababu wao hawatakiwi kufunga. Wao leo watakiwa wale, imeharamishwa wao kufunga, ni idi kwao wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusuma Arafa bi Arafa, amekataza Mtume sallam kufungua Arafa hali ya kuwa wewe upo katika viwanja vya Arafa, umesimama Arafa, hautakiwi kufunga. Kwa hiyo ni sikukuu kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaalia uwezo wa kuweza kwenda kufanya ibada tukufu. Leo wapo katika viwanja vitukufu, zimekutana idi mbili, Ijumaa pamoja na Arafa yenyewe. Haya masiku ni matukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa hadithi ya Ibn Abbasi, anasema ma min ayamin, hakuna katika masiku yoyote, alamalu salihu, ambayo tendo jema, ahabu ila Allahi, yapendeza zaidi kwa Allah, min hadhihi alayami, kuliko masiku haya tuliyokuwa tunayo twamalizia kesho. Akaulizwa, wala jihada fi sabilillah, hata jihadi katika fi sabilillah inashindwa na amali njema inayofanywa na siku hizi? Mtume sallam akasema wala jihadu fi sabilillah, mpaka jihadi katika fi sabilillah basi inashindwa na amali njema ifanywayo katika siku hizi. Akasema illa rajulun, isipokuwa jihadi moja tu, hiyo itaishinda amali njema ifanywayo katika siku hizi. Ni mtu ambaye kharaja, ametoka kwenda jihadi, falam yarjia, akawa hakurejea yeye wala mnyama wake wala mali yake. Huyo tu ndiye ambaye atakuwa hawezi kupitwa na tendo jema lifanywalo katika siku hizi. Ni katika masiku matukufu sana. Kwa hiyo tuko katika sikukuu hizi mbili kwa mujibu wa hadithi iliyopokelewa na Omar au iliyosimuliwa na Omar pamoja na Ibn Abbasi. Ni sikukuu mbili, lakini ni sikukuu kwa wale ambao wamesimama Arafa. Walakin washuria lilamsari al-akhar, wakaekewa sheria kwa wale watu ambao wako miji mengine ambao hawakuhudhuria pale, asiyama, wao wakaekewa sheria ya kufunga siku hii ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema saumu yaumu Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, kufunga siku ya Arafa inafuta dhambi za mwaka uliopita na uliobaki, yani unaokuja. Saumu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao. Hii ni kuonyesha utukufu. Kwa hiyo siyam, shuria siyam, imewekwa sheria ya funga lighairi lwakifi biarafa, kwa ambaye hakusimama Arafa, yeye ndiye ana sheria ya kufunga Arafa. Yule aliyesimama Arafa, yeye hakuna kufunga Arafa kwake, ni sikukuu watakiwa wale wao. Kwa hiyo ni kwangu mimi na wewe mtukufu wa Kiislamu, tunatakiwa tushirikiane na hii leo. Watu wanamiminika kwenye viwanja vya Arafa muda huu, Waislamu na dunia nzima wanaelewa hilo kwamba Waislamu kule Saudi Arabia leo ni siku ya kusimama Arafa, wako katika viwanja vya Arafa kwa wakati huu. Na siku hii ni siku tukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma min yaumin, hakuna siku yoyote Min akthara, iliyokithiri, an yutika Allahu alabida minan nari, ambayo Allah anakithiri kuwaacha huru waja wake na moto, min hadhi alayam, kuliko min hadha alyawm, kuliko siku hii. Yanzilu Allahu tabaraka wa taala ila samai dunya, Allah anashuka mpaka samaa dunya, wayubahi bimalaikatihi, anajifakharisha kwa malaika wake, anawaambia waangalieni hawa wamejaa uwanjani hapa, ashaghathan akhbara, nywele timtim, wana mavumbi wamejaa, nini wanataka hawa? Anajifaharisha. Sasa wale Allah anajifaharisha kwa wale waliosimama kwenye uwanja ule, na mimi na wewe tunatakiwa tushirikiane nao. Wao wamesimama pale, wako pale, mimi na wewe tuko tulipo, lakini tumezuia vinywa vyetu kula, tunafunga kwa ajili ya kuchanganya dua na wao. Kuna maneno husemwa, mie huwa nasikitika sana na yananishangaza sana, maana huwa navyonishangaza, ingekuwa wanayasema walaunga hata sishangai sana, lakini husemwa na mashehe kwamba kuna kufunga mwezi 9. Hivi kuna watu leo wanakula wasubiri wafunge kesho, kwa sababu ndio mwezi 9, wafunga mwezi 9. Lakini pia tusishangae sana, wao hawafungi Arafa, wafunga mwezi 9 kwa mujibu wa maneno yao wao. Ina maana hawafungi nini? Arafa, wafunga mwezi 9, lakini hawajielewi, kwa sababu kama wanajielewa basi wasingewasema wale wafungao leo wafunga Arafa. Wewe umeamua nafunga mwezi 9, hufungi Arafa, funga mwezi 9. Aliamua kufuata maneno ya Mtume kwamba saumu yaumu Arafa, afunga Arafa, wewe usimseme. Wewe funga huu mwezi 9 unaofunga. Lakini hichi mimi chanishangaza kusemwa na mtu ambaye kasoma kwa kisingizio kwamba eti ilikuwepo funga ya mwezi 9 kabla ya Arafa. Sasa wasemaje wakijua unachokisema? Kwa hiyo sawa, ilikuwa kuna funga ya mwezi 9 kabla Arafa haijaja, halafu Arafa ikaja pale pale kwenye 9. Vitu viwili vimefanyika pahala pamoja. Sasa wewe eti ilikuwepo funga ya 9, Arafa ikaja baadaye, kwa hiyo wewe funga mwezi 9, hufungi Arafa. Basi mpaka Ramadhani ilikuwa haipo, kulikuwa na kufunga siku 3 katika kila mwezi, ndio ilikuwa wajibu. Lakini baadaye ikaja kufunga mwezi. Acha kufunga mwezi basi useme kulikuwa kufunga siku 3. Sijui mnanifahamu kwa vichwa vyenu, lakini msinijibu, jijibuni wenyewe kwa vichwa vyenu. Hizi zinakuwa si akili. Eti kulikuwa na mwezi 9 lakini alafu ikaja Arafa. Hii Arafa imekuja si pale pale kwenye 9 au vipi? Sasa ikiwa ilikuja ile, manake ile itakuwa ipo, itakuwa haipo tena. Na ndiyo maana Ramadhani ikifungwa siku 3 ndo wajibu. Ilipokuja mwezi mzima tena hakuna wajibu tena wa kufunga siku 3 inkuwa Ramadhani. Swala ilifaradhishwa huko nyuma, ilikuwa ni swala mbili tu, asubuhi na jioni basi. Sasa mbona husemi ukasema amesi swali 5? Maana zamani kulikuwa na swala mbili tu, asubuhi na jioni, waswali mbili za kutosha weye. Kwa nini hufanyi hivyo? Tena ilikuwa ilipofaradhishwa hii zama ya Mtume sallam, ilifaradhishwa hizo 5, rakaa mbili mbili zilikuwa, halafu zimekuja 4 za 4 zikaja 3 kwa ile 3, magharibi ikaja ikafanywa 3, baadaye isha, dhuhuri, lasiri zikafanywa 4, baadaye zilikuwa mbili mbili zote. Lakini huyu huyu hasemi ilikuwa zamani rakaa mbili mbili, kwa hiyo na swali mbili mbili. Inakuwaje hufanyi hivyo? Ili unafanya sababu inayokufanya wewe usiswali mbili mbili ni sababu gani ambayo sababu hiyo hiyo isiweze kukuwezesha wewe kufunga siku ya Arafa eti kwa kisingizio kulikuwa na funga ya 9 tokea zamani? Kisheria ya dini, kukiwa na sheria fulani pahala fulani halafu ikaja nyingine, manake hiyo ni mansuhu, imeondoshwa. Sasa inakuwa ni vichekesho na viajabu makubwa kwa mtu ambaye eti pengine mwana wa chuoni kasoma, halafu hoja yake ya kuletea hoja kulikuwa na mwezi 9, kitu ambacho hakipo tena. Hatukatai kwamba hakukuwa na mwezi 9, Lakini sasa pale imekuja funga ya Arafa ndio inayotajwa. Mtume hakusema saumu yaumu tisaa, kasema saumu yaumu Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao. Sasa Muislam, ikiwa wasubiri kesho ndio uje ufunge, funga ya Arafa imekupita. Ama kama wajafunga mwezi 9 pia itakuwa imekupita, kwa sababu huo mwezi 9 wako sijui ulitokea wapi, sijui ulitokea wapi, kwa sababu tarikhi islamia ilianza pale Madina na Maka, ndipo ilipoanza kuhesabiwa mwezi mosi, mwezi pili. Haikuanza kwetu, ilianzia kule. Ilikuwa kuwaje halafu ukatokezea tukawa na ya kwetu kinyume na ya kule? Tutafute wenyewe ilitoka wapi. Ni hesabu tu zile za moja moja na moja tatu, hesabu kama hizo za moja na moja tatu. Manake ni kwamba tayari kule mwezi ushaindama, ambako we unafuata kila kitu. Ukisali waelekea kule, ukiomba dua pia waelekea kule, ukitia udhu pia waelekea kule, kwa mfano, na lolote, hata ukichinja mnyama basi waelekea kule, na ukimwelekeza kwengine mnyama huyo anakuwa na matatizo. Lakini kwenye tarehe huelekei kule. Ukitaka hiji pia waelekea kule. Na wale walioondoka nchini kwetu waliopata bahati ya kwenda kule hawasemi si leo hatusimami Arafa, kwa sababu Arafa mwezi 9, watasimama kesho wao. Hawafanyi hivyo. Hawasemi kwamba kule kwetu Tanzania kwa mfano leo kwetu ni mwezi 8 na Arafa yasimama mwezi 9. Hawakai leo hii wasimama Arafa ya mwezi 8 kwao. Hawasubiri kesho 9 ya kwao ndo wakasimama, ile ile wanaifuata. Lakini la kushangaza, walioko huku wana Arafa yao, sijui yasimama wapi, labda Baitul Ajaib. Lakini Arafa ile inayofanywa kule Makkah al-Mukarrama katika viwanja vya Arafa, basi ile inasimamwa leo na dunia nzima yajua hivyo. La shangaza wewe mwanadamu wajua kwamba leo wasimama watu Arafa, eti wewe leo unakula halafu kesho wanachinja, wewe ndio wafunga Arafa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza an yusumna yaumaini, amekataza kufungwa siku mbili, ni haramu kufungwa, ila kwa mtu mmoja tu ndio anahalalika kufunga. Siku gani Allah Mtume azoharamisha kufungwa? Yaumal fitri wa yauman nahar, siku ya Eid al-Fitri na siku ile ya kuchinja. Ndiyo leo siku ya kuchinja, kesho siku ya kuchinja. Kesho ni haramu kufunga, ndio siku watu wanachinja. Sasa watu wanafunga kesho, kisingizio afunga Arafa. Arafa ipi hiyo? Waislamu tutatakiwa tujifahamu, tujifahamu, kwa sababu sasa hivi kilichopo ni kwamba watu wamefikia wakati wanaona kwamba sasa watu wanaelewa ukweli ulivyo. Maana ile Ramadhani pia wapata kichaka cha kujificha, wakasema matalai, hatunu matalai, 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 matalai. Lakini hili si la matalai, hili si la matalai. Waislamu wote pahala popote walipotoka wameshirikiana, wamekutana pahala pamoja, wafanya kitu kimoja. Na funga hii kama tulivyosema, wao kule haiwatakiwi kufunga. Anayetakiwa kufunga ni yule ambaye yeye hakupata bahati ya kwenda kufanya hija, ambaye hayuko pale Arafa. Na kesho siku ya kuchinja, watu wanachinja, ni sikukuu, hautakiwi kufunga, ni haramu. Anayetakiwa kufunga ni yule tu ambaye alikwenda kuhiji, halafu hija yake ikawa ni katika hija ambayo inamlazimu apate mnyama achinje, akamkosa mnyama wa kuchinja. Huyu ndiyo anatakiwa afunge. Thalathatu ayamu fil haji, siku tatu zile azifunge pale kwenye hija. Wa sab'atu idha rajatum, na siku saba wakirejea huku.
Allah anasema tilka asharatun kamila, siku 10 kamili watakiwa wafunge. Ni wale waliokosa hadia ya kuchinja, wale ambao wamekwenda hija. Sasa wewe wafunga kesho na ulihiji unkosa hadia, na wewe umekosa hadia. Tuacheni hii dini yetu kuifanya vichekesho. Kuna khatibu mmoja juzi moja, Ijumaa moja niliswali pahala, yani anafika kuongopa vibaya sana, anakuja kuzungumza vitu yani ambavyo havipo kabisa, yani mambo wazungumza yanampiga mwenyewe anayozungumza. Anafika kusema kwamba hakuna ulama hata mmoja aliyesema kwamba kuna kutizama mwezi pahala popote pale, hakuna, anasema. Na huu msimamo huu wa kwamba watu wahesabu tarehe hivi ni msimamo tokea Mtume mpaka hivi juzi juzi. Haya mambo yamekuja juzi tu, lakini huko kote hayakuwepo. Anasema hivyo kwenye membar. Ni msimamo anasema haukuwepo, yani toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi, anasema, kufuata mwezi wa pahala pengine kama watu wanavyofuata watafuta mwezi wa Saudia. Mtume hajawahi kutafuta mwezi, kufuata mwezi mwingine. Yani mtu anajivunjia heshima mwenyewe, wakati kila aliyekuwa kapita chuoni na akasoma elimu kidogo tu anajua kwamba hakuna pahala ambapo Mtume hadithi hata dhaifu aliyopelekewa habari ya watu wanaona mwezi akakataa akasema mie huo si wa kwangu na subiri wangu, hakuna. Bali kila alipopelekewa habari ya mwezi watu wameuona, yeye hajaona, basi hajawahi kukataa. Sasa mtu anazungumza kinyume chake. Kwa mfano, kuna hadithi ya huyo huyo Ibn Abbas ambaye ndio wanamchukulia kwenye kisa cha Kuraibu. Ibn Abbas huyo huyo ambaye kwenye kisa cha Kuraibu kwa mujibu wa wao ambao wanaona kwamba kakataa, akasema la hakadha amarna Rasulullah, kwamba kakataa lazima awe na mwezi wake. Ibn Abbas huyo huyo asimulia hadithi kwamba jaa arabiyu, alikuja mshamba mmoja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fashahidu, akatoa ushahidi annahu ral hilal, kwamba kauona mwezi mwindamo. Mtume hajauona. Mtume alichokifanya alimuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah, wewe washuhudia hakuna mola wa kuabudu ila Allah. Atashhadu anna Muhammad rasulullah, unashuhudia kwamba hakuna mjumbe wa Allah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Akakiri hilo. Alipokiri Mtume akamwambia Bilali, faadhin fi nnasi ya Bilali ayasumu ghada, watangazie watu Bilali kesho wafunge, huyu jamaa mwezi kaona. Ye hajaona, hajaukataa. Lakini si huo tu, kuna riwaya pia ya Abdallah bin Umar anasema taraa annasu lhilala, anasema Abdallah bin Umar alipita sehemu watu waonyeshana mwezi ule ule ule, naye akapita akaonyeshwa akauona. Akenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi nimeuona, taraa annasu hilal, watu wameuona mwezi na wameonyeshana na mimi nimeuona. Mtume pia akamwambia Bilali, watangazie kesho wafunge. Ye hajaona, hajakataa. Sasa Ibn Abbas yule yule atusimulie kwamba Mtume kakubali mwezi wa mbedui ambaye hata uhakika wa kwamba huyu alikuwa ni Muislamu hana, na ndio maana hakumuuliza watoka wapi. Alichomuuliza atashhadu an la ilaha, maanake asije akawa kafiri huyu analeta habari ya mwezi. Ndio maana alichomthibitishia kutaka kujua wewe umetamka la ilaha illa Allah, atashhadu anna Muhammad, maanake alichotafuta ni kutaka kujua kwamba huyu aniletea habari ya Uislamu ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu haikubaliki akakuletea habari ya mwezi mtu ambaye si Muislamu. Lakini alipohakikisha kwamba ni Muislamu, wala hajamuuliza wapi wewe wakaa, umeuona maeneo gani, hajawambia. Na watu wa sheria wanasema tarku istifsali fi amri alihtimali yuhmimu almakal, yani kuacha kufafanua jambo ambalo jambo hilo lina ihtimal, linaweza kuchukuliwa huku na huku, alafu usifafanue wewe, manake inaonyesha umumul makal, manake inaenea sehemu zote. Kivipi? Yaani wewe mtu akakwambia, unamwambia mtu bwana, naenda Dar es Salaam kesho kwa mfano, akakwambia kama unaenda Dar basi na mimi nabeba jukumu la kukatia tiketi kwa gharama zangu, nitakukatia mimi tiketi.
ya kuendea Dar, na wewe wajua kwamba Dar kuna sijui ile Fast Ferry, sijui kuna sijui nani, sijui ile ya Turki, sijui kuna hizo kina Azam, sijui hizi kina hizi za Bakhresa, kuna sijui kibao ziko. Wajua kuna mameli kibao yanakwenda. Halafu wewe baada ya kukwambia nitakukatia 100 tiketi kwa pesa yangu, ukanyamaza kimya, ukasema tu sawa. Maana yake ukija ukiletewa hata lile nini lile la Bakhresa kubwa lile, usinambie lile la Bakhresa kubwa, mshalijua nyie, ceiling, akuletee bana, hii hapa si inakwenda kesho. Huna haki ya kwamba mimi nilikuwa sitaki hiyo. Kama hutaki ulikuwa useme mapema kwamba bwana, unanikatia tiketi, lakini ninayotaka boti fulani. Kwa kuwa wewe umeridhika wakati unajua ziko boti nyingi, manake umekusudia kwamba yoyote wewe unataka tiketi utakwenda. Sasa na Mtume sallam kwamba kaletewa habari ya mwezi, halafu hakumuuliza mtu kwamba wapi umetoka weye, wakati kumbe kuna baadhi ya maeneo ukionekanwa mwezi hautakiwi kufungwa. Kwa mfano, si ndio? Kwamba eti sheria, kuna baadhi ya maeneo ukionekana mwezi hautakiwi kufungwa, wafunge wao tu. Halafu yeye asimuulize wapi huko ulikoona. Maana yake yaonyesha kwamba Mtume masuala ya makataa hana. Ni kwamba popote alipouona hajali, alipouona anachojua kwamba kaona kweli. Lakini atasema huyu alikuwa karibu karibu, huyu karibu karibu. Nani hajui kwamba kuna hadithi nyingine ya ule umuma, msafara rakba? Kuna msafara mzima ambao ulitoka kwao mwezi 29, una safari. Wale mwezi 29 wametoka kwao, wameuona mwezi, alafu wakatoka safari wakaenda. Ilikuwa ni 29 Ramadhani. Wameona mwezi kwao mwezi 29 Ramadhani, halafu wana safari, msafara ukatoka ukenda safari. Ulipofika Madina, umefika siku ya pili, na siku ile ya mwezi 29 Mtume yeye pale Madina katizama mwezi hajaona. Kwa hiyo wao wakamkia asubuhi, wamefunga wametimiza 30 kwa sababu hawajaona. Msafara umetoka kwao jana, wameona mwezi, wamefika pale Madina jioni, swala ya alasiri, tokea jana waone mwezi mpaka siku ya pili ya alasiri. Chukua mwenyewe, ni safari gani hiyo? Wanafika pale, Mtume kafunga na masaba zake, wanatoka msikitini la asiri, wanakuta watu wanakula. Mtume kawaambia, nyinyi mnafanya jeuri, mnakula wakati Ramadhani. Akamwambia Rasul, hapana, sisi ni Waislamu, tumeona mwezi kwetu jana, mmeuona eh? Mtume akawaambia Waislamu, kuleni, kesho asubuhi tutaswali Idi. Tena la asiri, hajaambia hapa tumalize kabisa. Sasa hivi watu wafungue, anaamrisha watu wafungue na kesho tutaswali Idi, kwa sababu Idi haiswaliwi jioni. Hii inaswaliwa Idi kama hapa inakuwa ni Idi ya kulipa. Lakini kufungua, aliwaambia fungueni, hakusema anye mmeona jana huko, si hatujaona, natoka jana huko, sijui na si tushafika jioni time hizi tuamaliza kabisa. Mwatoa wapi haya? Yaani mnafanya watu kama labda hawapitii vitabu au vipi? Au ndio mnasema kwamba nyie hampitii, na kama mwapitia ina maana mnafumba macho, haya mwayafumbia macho hamyaoni. Unafika kusema hakuna mtume hajapotea mwezi mwingine. Hizi hadithi mtume hapokea mwezi watu tena, yeye hajaonapo mwezi. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala ana miujiza, ana miujiza kweli kweli. Alipompa miongoni mwa miujiza, Allah alipompa mtume wake utume pale Makkah al-Mukarrama, Allah alimfanya mtume pale kwao akataliwe, akakubaliwa huko Madina huko, pale kwao kakataliwa papatu papatu. Hii yote ni katika miujiza ya Allah. Maana wengefanya kinyume chake kwamba ingekubaliwa pale pao, basi ingeonyesha kwamba hawa bwana Waarabu wametaka kutawala dunia, wamemchagua kijana wao ajitangazie utume, halafu ndo wa mwanzo wamemkubali, wataka dunia yote wai. Lakini kwao kafanya kwamba akataliwe akubaliwe kwengine. Yote hii ni kwamba kuondosha maneno kama haya. Na vile vile ukisoma habari za mwezi, mie sijaona hadithi hata moja ambayo kuna pahala Mtume sallama aliuona mwezi yeye. Hadithi zote zijazo yeye hajaona apewa taarifa na hajawahi kukataa hapo. Sasa wewe apewa taarifa wakataa, umetoa wapi? Lakini anasema haijatokea.
Hata hichi kisa cha Kuraibu, mbona kama watu wanaangalia vizuri mantiki jinsi ya siyaki al-kalam, basi wanaona hata kisa chenyewe kinaonyesha kwamba hiyo zamani basi ilikuwa kwamba watu wanapokea mwezi popote, kwa sababu huyo Kuraibu aliyokuja Madina akaulizwa na Ibn Abbasi, mmeona nini mwezi kule? Akasema tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Si tumeuona Jumamosi, tunaanza kufunga Jumapili. We unauona? Mimi nimeuona. Na watu walifunga, na Muawiya kiongozi wetu wa Kiislamu kafunga naye kauona kafunga. Akasema lakini sisi tutaendelea kufunga. Lakini kabla ya hapo ndio akasema tutafunga, hatutaacha mpaka tuuone au tukamilishe. Huyu Kuraibu alimuuliza nini? Ala taktafi bi ra'yi Muawiya? Haya maneno wewe kama unajua kupangilia maneno na kuangalia siyaki kalami inakujaje, basi yatoa ushahidi kwamba ili jambo ni geni. Aliposema kwamba tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe au tuuone, kwa sababu ilikuwa haijesha Ramadhani. Huyu yeye akamfahamu vingine, akamwambia inaonekana kwa maneno yako, kwa maana hutosheki we, ala taktafi, hutosheki wewe na ule mwezi wa Muawiya kule, kwa maana wataka wako, kuonyesha kwamba huyu aulizaye kwamba hili ni geni, mpaka analishangaa ndio amuuliza, kwani wewe hautosheki? Kwa sababu ni jambo gani kwamba mtu apelekewe habari akatae? Lakini na yeye akajibu la. Jamani, tusoma uzuri lugha. Ibn Abbas ni katika mwana wa chuoni hivyo, mwana wa chuoni aliyekuwa Mtume sala kamuombea dua sana katika elimu, akasema la hakadha amarana Rasulullah. Nyie shule mmekwenda, pengine hamjasoma, lakini shule mmekwenda. Kuna swali linaitwa question tag, mwalijua nyie? Mimi silijui. Mtu akikuuliza kwa kukataa, kakuuliza kwa kukataa, huendi mjini, ukimwambia ndio, maanake huendi, au sio? Yaani kule kukataa, kukubali kwako ndo kukataa inakuwa, na kukataa ndio kukubali. Huendi mjini, kama huendi maanake utakwenda, unasemaje? Ndio, naam. Lakini ukisema huendi, maana yake sio kwamba huendi, naenda bwana, sio siendi. Ni sawa sawa na ile ukisema alaisa Allahu biahkamil hakimina, hivi Allah si hakimu mwadilifu? Sasa kama wakataa si hakimu, sema naam. Lakini ukisema bala, ndio ile la. Sasa Ibn Abbas hakusema naam, alipomba hutosheki. Kama kweli hatosheki angesema naam, ndio sitosheki, nasubiri wa kwangu. Lakini la maana yake bala. Kwa nini sitosheki? Natosheka sana. Na hivi ndio ambavyo amara na Rasulullah alivyotuamrisha Mtume kwamba ukipata habari, na kwa mujibu wa hadithi zote tulizosoma hizi kwamba zinaonyesha hivyo. Na ukimuuliza mtu kwa tafsiri hii waitakayo wao kwamba Ibn Abbas kakataa kwamba sitosheki, na ili nisitosheke hivi kwamba sitosheki nsubiri wangu, ndivyo alivyotuamrisha Mtume kwa mfano, si ndio? Ukiulizwa ni kwa hadithi ipi hiyo aliyoikusudia Ibn Abbas kwamba ndivyo alivyotuamrisha Mtume, amara na Rasulullah, kwa hadithi ipi ambayo Mtume kaamrisha kwamba watu wasubiri wa kwao? Wakati hadithi tulizozinukuu hapa, yeye Mtume mwenyewe hajasubiri wa kwake, akiletewa akubali. Huoni kama hii la ya kwamba inakubali? Na akasema si kwamba sikubali, nakubali, na hivi ya kwamba nikubali ndivyo alivyoamrisha Mtume kwa hadithi tulizozinukuu. Mtume haja kupeleka habari moja akakataa kama unavyokataa wewe, subiri nasubiri wa kwangu, shehe wangu anitangazie mie. Hivi kwa mfano jamani, kweli binadamu mwenye akili timamu, samahani sana, ingekuwa leo mathalan Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale Madina hajafa, leo asimama Arafa leo yeye, wewe ungeona raha na ingekuwa ungejisikia vizuri eti leo wewe wasema a mie nina ya kwangu, maana wewe una mtume mwingine zaidi ya yeye au? Ni vitu ambavyo vingine la havihitaji elimu sana, ni watu wanasema vijana kujiongeza tu basi. Ukijiongeza tu, Yaani dini ambayo haina matatizo leo inafanywa ina matatizo. Yaani hii tofauti iko kwa Waislamu tu. Na wewe ukisema kwamba eti tarehe ianze kwa kuonekana mwezi, jamani, kuna nchi mwezi hawauoni, tena wakiuona ni nadra. Ina maana wao wahesabu vipi? Ziko nchi mwezi hawauoni, pengine waweze ikatokezea mwaka mzima, pengine ukaonekane miezi miwili au mitatu. Na ziko nchi wauona, lakini wajauona katika siku za mbele sana, mwezi lishakuwa hilo. Ina maana wakae mpaka wauone na wao, ndio Ramadhani inaingia, au kama ni kufungua wafungue hapo. Ni vitu ambavyo ukijiongeza tu basi. Halafu yule khatibu alikuja akasema neno moja, naona kama alikosea wapi pa kuweka lile pahala pake, alichukua hakujua anakaa wapi, akaliweka pahala sipaki. Maana alikuja akasema kasema kwamba hakuna ulamaa aliyesema kwamba kuna kuangalia mwezi dunia nzima popote, kalikataa. Baadaye akasema wale maulamaa waliosema kwamba mwezi popote pale watu wafuate, hukumu yake imetolewa kwenye kitabu fulani, ambayo imesema kwenye kitabu hicho kwamba wanakusudia kwamba wale waliokuwa kwamba mwezi wote waufuate, wale waliokuwa wote wako matalai moja. Yaani haya maneno ya kwao wanawapa wale maulamaa wengine, eti hao waliosema kwamba mwezi popote watu wafuate walikusudia kwamba popote katika zile sehemu za karibu ambazo zina matalai moja. Swali, sisi na Saudi Arabia leo wanaosimama Arafa tuna matalai tofauti? Haya maneno si ya maulama hao, ni maneno ya Imam Shafi, yeye ndo anasema hivi. Lakini mimi nasema kwamba hatujamfuata hata Imam Shafi, kwa sababu vitabu tukivisoma, hata kitabu cha Muqaddamat Hadrami ukisoma kinasema hivyo hivyo, ukaenda kwenye kitabu chake Al-Umm chasema hivyo hivyo kwamba idha ru'ya bibaladin, ukionekanwa mwezi na mji fulani, wajaba man wafaka matlahu matlahu, itawajibika wote waufuate mwezi ule ambao wanaafikiana matalai yao na matalai ya pale palipouona mwezi. Yaani ikiwa Saudia wameona mwezi kwa mujibu wa kauli hiyo ya Kishafi ambayo ndio inayofuatwa lakini haifuatwi, basi mwezi ule waanze kuhesabu kwamba leo ni tarehe mosi kwa mujibu wa pale, wale wote ambao matalai zao zafuatana na pale. Sasa nakushangaa wewe leo uko Tanzania ukasema una tarehe yako, na kumbe imani yako kwamba nchi zile ambazo matalai yao mamoja, matalai yao ni mamoja, wale wahesabu pamoja, wafungue pamoja, wafunge pamoja.
Subhanallah,
Halafu leo wale wale muko pamoja katika matalai, halafu mufungue tofauti, muna hesabu vyengine. Inakuwa hichi tunachokisema twakisema kweli au twasema midomoni mwetu kwa sababu ya kupapatua tu, kwa sababu twaona kwamba jamii sasa yatukataa. Hatuna tofauti sisi na Saudi Arabia. Ikiwa sasa hivi kwetu ni saa 7 na kwao saa 7, hata dakika 2 hazipitani. Ukichukua hoja, mbona kule wakisali isha si hatujaswali hiyo, hata hapa tukimaliza sisi kuswali hapa, nenda zako pale jumuiya ya Waarabu, basi unaweza kutoka kwenda kwa kuswali Ijumaa pale sasa hivi. Hii Unguja, nenda pale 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 wapi pale sokoni pale Kwerekwe, weshasahau kama ameswali Ijumaa sasa hizi. Tuna utofauti sie na wao wa matalai. Sasa hichi si kigezo, kwa sababu tu ukifungua tarawehe kwa mfano unawasikia wanaanza kuswali, sasa anza kuswali. Hii ni kutokana na watu tu walivyojipangia, tuswali hapa tuswali hapa. Kama wewe ulipopangia wengine waswali saa 6:30, weshamaliza sasa hivi, weshasahau kwa Sheikh Aliani, weshasahau sasa hizi kama waswali Ijumaa. Lakini hakuna utofauti wa matalai zetu, lakini kisaa tuko sawa sawa.
Sasa hii tofauti waitoa wapi wewe? Au una Baitul Ajabu yako, una Baitul Harami, ndio Baitul Ajaibu imekuwa Baitul Harami, kuna Arafa pale kesho yasimama. Fa'tabiru ya ulil absar, tunatakiwa tuzingatie sana, enyi wenye uoni, tumia akili zako vizuri. Wala huwezi, yani mambo mengine wallahi hata kama haujasoma sana, akili yako tu ikiwa inafanya kazi, hata elimu yako ya shule ya kutosha kulijua hili. Na hizo ambazo ziko tofauti, hizo ambazo tuko tofauti nazo, kwa mfano kuna nchi ambayo tuko tofauti kwa siku nzima sisi. Hakuna dunia nzima siku nchi ambayo yapishana na nchi mwenzake kwa siku moja, haipo. Hizo zinazopishana ni masaa tu. Sisi mfano na Afrika Kusini tunapishana saa moja. Kwa hiyo ina maana ni iwe tofauti ile ile aliyoiumba Allah, tusiletee kwetu. Iwe ile ile tofauti iliyoumbwa na Allah, tusilete ya kwetu. Ikiwa watu wametofautiana masaa, basi na ile hesabu itafautiane kwa masaa, si kwa masiku. Itafautiana kwa masaa ni vipi? Kwa mfano kwamba leo ni mwezi 9, sie kwetu tuko saa 7, lakini leo leo kwa wengine mwezi 9 wako saa 5, kuna wengine leo leo Jumaa ni mwezi 9 wako saa 3, wako mwingine mwezi 9 wako saa 2. Siku ni ile ile. Kwa hiyo ile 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 tofauti ambayo ipo, sio tofauti tunayoleta sie ya siku moja wakati mwingine siku mbili, haipo hiyo. Kwa sumu liruyati wa aftiru liruyati, kila mmoja isoma hadithi. Mimi ukiniuliza nasoma hii, yeye asoma hadithi hiyo hiyo. Tumekasema soma, fungeni kwa kuuona, sawa, hatukatai. Fungeni kwa kuona, na wale wanaofunga umeonekana kuona. Fungeni kwa kuona au liruyati, kwa kuonekanwa kwake, waonekanwa. Kwa hiyo ushaonekanwa, hakuna mtu afunga au afungua haujaonekanwa mwezi. Ibakie sasa wewe hii hadithi uisoma sumu ruyati wa ruyati, waisoma lakini huifuati. Maana baada ya kuwa fungeni kwa kuonekanwa, fungueni kwa kuonekanwa, ushaonekanwa wewe hutaki, wasema mpaka maeneo fulani. Sasa tupe hadithi ya maeneo fulani, utaleta Quraib. Ukenda katika kitabu kinaitwa Nailul Autar cha Imam Shaukani rahimahullah, alipokizungumza kisa hichi cha Quraibu akasema walistidlali bihi ala alwujubi ala luzumi adhharu min istidlali bihi ala adami luzumi. Asema kukitumia ushahidi kisa hichi cha Quraibu kwenye upande wa kulazimisha kufunga watu wote ndio kiko wazi zaidi kuliko kisa hichi kukitumia adami luzumi ukaonyesha kwamba hakuna ulazima wafunge watu fulani wengine wafuate mwingine. Na kutakuwa na miezi mingapi duniani? Kutakuwa na miezi mingapi duniani? Afrika Mashariki wa kwetu na katikati, Huko Afrika kwengine kusini sijui wapi wawe na kwao, kaskazini kwao, au sio? Na wengine huko sijui wapi, sijui Europe kwao, sijui Asia kwao, sijui wapi kwao kwao. Hii wakati sie kitabu chetu tunaambia wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Allah kwa pamoja, wala tafarraku, msifarikiane. Leo tumekuwa vichekesho. Mtu akwambia bwana, mie leo vipi shekhe? Waulizana watu, shekhe leo wewe umfunga Arafa? Ah, mie kesho. Sie kesho. Wengine kesho, wengine watu wataswali Idi. Vipi shekhe wewe unaswali? Ah, si ataswali leo, kesho. Yani imekuwa kama ile nyimbo ya kitoto, watoto kijongoro kiko wapi na kipite, kijongoro kiko wapi na kipite. Uislamu haingii hivyo kimakataa kataa, haingii kimakataa kataa. Tena wengine subhanallah, wanatumia dalili za kiakili.
Wakati dalili za kiakili hazina nafasi kwenye dalili za an-nuqul. Akili itakuwa itumike pale hakuna nukuu. Wanakwambia haya, tuchukulie zamani ndio ilikuwa hakuna mambo ya vyombo vya habari. Sasa nyie kwa mfano huku Tanzania, mfano kule mtume kauona, nyie mtajuaje? Si ndio? Kwa hiyo hamwezi kujua kaushaonekana. Kama hamwezi kujua, ina maana kuna inaonekana kwamba watu wakifunga tofauti tofauti. Sasa ikiwa hujui, Allah hahesabu kitu cha hujui. Allah hahesabu jambo ambalo haujui. Lakini sasa wewe wajua. Kama kulitokea au kipindi hicho mathalan kwamba pengine ukaonekana pahala, wao wakawa hawakupata taarifa mpaka sijui siku zikenda zilizokwenda wakatofautiana, walikuwa na sababu wao kwamba hajapata taarifa, hajui. Na jambo lolote unalolifanya kwa makosa haujui, Allah halichukulii. Lakini Allah achukua lile ambalo wewe wajua. Sasa wewe leo wajua, sababu hauna. Sababu hauna. Kwa sababu kufunga au kuingia kwa mwezi wa Ramadhan katika sheria kuna vitu vinaitwa sharti na sababu. Sasa mwezi wa Ramadhani kuingia kuna sababu. Sababu yake ni ile kuonekana, kuandama. Kwa maana ikishapatikana sababu, maana yake tayari kile kilichosababisha kipo. Sababu hakuna na kinachosababishwa hakipo. Sasa sababu ikishapatikana, maanake na kitu tayari kipo. Sababu ya kwamba wewe ufunge au ufungue, au sababu ya kwamba uhesabu kwamba leo ni mwezi mosi au mwezi ngapi, ni kwamba uwe umeandama mwezi na ukauona au kwa kupata taarifa. Tena na wao wanalikubali hili hivyo, lakini utashangaa tu wanakubali kwamba kumbe sikuuona wewe. Ni njia mbili, aidha kwa kuuona wewe au kwa kupata taarifa. Na ndiyo maana hao hao hutizama siku ile hajauona, unamkuta kenda kukaa kwenye TV au kwenye redio, wasisikiliza nini we na hujauona? Si basi ukasubiri tu uuone. Lakini kumbe sasa wataka taarifa, na akitangaziwa au umeonekanwa bwe juu, apiga Kongo mwezi, Kongo mwezi, hujauona wewe, lakini waukubali kule. Kwa nini waukubali? Maanake wakubali kwamba kumbe si lazima kuona. Ukiona au hukuona, umpata uhakika kwamba umeonekana, unatakiwa tayari uhesabu. Sasa habari ya kwamba lazima uwe maeneo fulani, sijui tuyatoa wapi? Watu wa Islam, tufahamu tena, leo ni siku ya Arafa na kesho ni siku ya kuchinja. Yule ambaye karuzukiwa uwezo wa kuweza kuchinja, basi kesho ni siku ya kuchinja. Kesho ni siku ya kuchinja, na vichinjwa ni aina tatu tu, ni ngamia, ng'ombe au mbuzi na kondoo. Ndio jamii moja, mbuzi na kondoo jamii moja, sio kuku. Kuku ukichinja uchinje tu kwa ajili ya kupata supu yako mwenyewe, lakini huwezi ukachinja kuku ukasema nafanya udhiya. Kesho Waislamu wanakamilisha ibada zao, wanachinja. Na hichi kitendo cha kuchinja hakijaasisiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimeasisiwa toka Nabii Ibrahim alayhi salam, ile siku aliyoamrishwa kumchinja mwanawe Ismail. Ni kisa maarufu mwakijua nyote, na aliyekuwa akijui kesha kisikia, kesha kukisikia kwamba Nabii Ibrahim aliamrishwa kumchinja mwanawe Ismail. Alipomchukua kwenda kumchinja mpaka akateremshiwa kondoo, ilikuwa ni siku ya kesho. Tena pale pale Mina, ambapo Waislamu kesho watamiminika Mina kuchinja. Leo Arafa, kesho watu wanachinja Mina. Na wewe ukiruzukiwa uwezo, basi japo mbuzi unachinja, utakuwa umefanya sunna moja kubwa sana sana sana. Aqulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallah, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati al-qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jini wa insi, Fakala taala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma ij'alna minal ladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Allahumma atik rikabana wa rikaba baina ummahatina minan nar. Allahumma atik rikabana wa rikaba baina ummahatina minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamakumullah.